Jamii imekumbushwa kuona umuhimu wa kuwajali wanawake wajane ambao mara kadhaa wamekuwa wakikosa msaada katika familia zao baada ya kufiwa na waume zao, ili na wao waishi maisha ya furaha sawa na wanadamu wengine. Tanzania Kids Time imehudhuria semina ya wanawake wajane 130 waliopewa mafunzo mkoani Morogoro, wakifundishwa jinsi ya kuishi maisha baada ya kufiwa na waume zao. Mimi ni Hamadi Rashidi, karibu kufuatilia makala hii.
Kwa mambo yote niliyofanya huko, sikuona raha maishani. Tangu nilipomwamini Yesu, nina furaha katika maisha, nimeonja kuishi na Yesu.
Ni mwaka wa 9 tukio hili linafanyika ndani ya ukumbi wa La Miriam uliopo mjini Morogoro. Wajane 130 wamehudhuria semina ya siku 7 wakipewa elimu ya namna ya kuishi maisha baada ya kufiwa, ikiwemo kujitahidi kujali afya zao, matumizi ya vyakula asilia, kuwa na upendo pamoja na kujishughulisha na kazi mbalimbali za kujipatia kipato. Mafundisho waliyoyapata wajane yamewapa faraja na kujiona kuwa ni jasiri na sio wanyonge tena. Wamenijuza Amina Mbwana, mjane kutoka Kisarawe, Pwani, na Edith Chitukuro kutoka Dodoma.
Tanisha hapa kututoa ule usongo wa mawazo kwamba kufiwa ni balaa, kumbe kufiwa ni jambo la kawaida. Tuishije? Watu walikuwa wanakaa tu kulia kulia, kumbe hutakiwi kulia, unatakiwa kumwamini Mungu na kusonga mbele kimaisha, kiuchumi na kiroho. Kila mwaka tunafundishwa hayo na tumebadilika na tutaendelea kubadilika zaidi.
Mimi ni mmoja wa wajane. Mkutano huu umeweza kututia faraja kwa yale mafunzo ambayo tumeweza kupewa. Tumeambiwa wajane sio watu wa kulia, ndio jambo kubwa ambalo nimeweza kujifunza. Mara nyingi tukiwa tukifiwa na mume zetu tunakosa marafiki, tunaonekana ni maadui. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na hiyo faraja na tuweze kufika mbali, ni lazima tujishughulishe, tutafute vitu vya kufanya.
Miongoni mwa wawezeshaji wa mafunzo katika semina hiyo ya wajane ni mjane na mwanasheria mstaafu Esther Mtaki kutoka jijini Mwanza na tabibu wa magonjwa ya binadamu David Lugomela. Wameeleza changamoto za mjane katika idara ya afya na sheria.
Kwenye fani yangu, ninachosikitika sana kwa ajili ya wajane, wananyimwa haki zao. Alafu wajane wanabeba ule ujane, wanakalia haki zao, hawako jasiri kufuatilia na kutafuta. Lakini bahati nzuri ni kwamba sheria za nchi zinawalinda, lakini hawana ule ujasiri wa kuamka na kutafuta haki zao.
Katika semina hii ya wajane ya muda wa siku 7, nilikuwa nikikazia sana afya ya lishe inayoambatana na macho. Maana idadi kubwa ya watu imeonekana kwamba macho wanaichukulia ni jambo dogo sana. Macho huwa yanapuuziwa na wakati mwingine watu wanapata upofu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kuna vyakula ambavyo vinaweza kutusaidia tuweze kuwa na lishe nzuri na afya bora ya macho. Na hilo ndio nilikuwa nikikazia sana katika semina hii ya siku 7. Walifurahia, na wengi ambao nimekutana nao na kuwapa ushauri wamefurahia sana na wameahidi kwamba watafanyia kazi ili waweze kulinda macho yao vyema.
Mhutubu mkuu wa semina hiyo ya wajane Simbarashe Charumbira kutoka nchini Canada naye kaeleza changamoto zinazowasumbua wanawake wajane.
I'm Simbarashe Charumbira, been here for the Widows Conference, just looking at some of the simple things that they can do at home to enhance their health. And so it's been an honor to be here. I would urge all widows to come attend the next seminar so they don't miss out on some really good lessons that are being shared here. We had a speaker talk about how to use the brain. Many people are living less just because we don't want to use our brain. We don't want to think. And yet, it's available for all of us. We hope that by the time they go back home, They will start living a better life, choosing better lifestyle, eating better kind of foods, and that will give them better health.
Neema Tuvako ndiye mratibu wa semina hii iliyopewa jina la mwendelezo wa maisha ya wajane, yani Life Development for Widows.
Lengo langu kabisa ni kwamba ifike mahali jamii iweze kutambua umuhimu wa kusapoti wajane wao, kwa sababu kwa kweli anayemtesa mjane sio mtu wa mbali, ni mtu wa jamii, ni mtu wa familia. Kwa hiyo tunapaza sauti kusema familia iwathamini wajane, ithamini wale watoto. Sisi tunaamini kwamba ukimsaidia mjane mmoja kusimama, anaweza kusaidia yatima wake.